Nikukaribishe mtazamaji wa Makini TV kupata ripoti za kimichezo, na leo tutaliangazia sakata la mchezaji Paul Pogba. Paul Pogba ni kijana raia wa Kifaransa mwenye asili ya Afrika aliyebarikiwa kipaji cha kucheza mpira wa miguu, aliyefanya mambo makubwa katika soka akiwa na umri mdogo, ambapo mwaka 2018 aliisaidia timu yake ya Ufaransa kutoa ubingwa wa kombe la dunia dhidi ya Croatia kwa kufunga goli kwenye ushindi wa mabao 4-1 kwenye mchezo wa fainali. Nyota huyo raia wa Ufaransa amepita katika klabu kubwa kama Juventus ya Italia katika ligi ya Serie A na Manchester United ya pale Uingereza katika ligi ya EPL, na anatajwa kuwa mchezaji ghali duniani mnamo mwaka 2016 katika uhamisho wa kutoka Juventus na kujiunga na Manchester United kwa ada ya euro milioni 89 sawa na dola milioni 1.14. Mwaka 2022 alirejea Juventus kutoka Manchester United, lakini alikabiliwa na majeraha ya mara kwa mara, akicheza michezo 6 pekee katika msimu wa mwaka 2022-2023 na katika msimu uliofuata wa 2023-2024. Naweza sema utakuwa ni msimu mbaya zaidi kwa Paul Pogba, kwani maisha yake ya soka yalionekana kuingiwa doa pale alipokutwa na hatia ya matumizi ya dawa za kusisimua misuli. Tukio hilo lilitokea katika mechi ya ufunguzi wa ligi ya Serie A uliochezwa Agosti 20 mwaka 2023, huku Juventus wakipata ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Udinese. Inaripotiwa kuwa mchezaji huyo alifeli vipimo vya dawa hizo zinazopigwa marufuku michezoni na kupewa katazo la muda kushiriki soka mpaka pale uchunguzi wa kina utapokamilika na hukumu yake kutolewa. Tarehe 29 Februari mwaka 2024, mahakama ya kupambana na dawa za kusisimua misuli nchini Italia TNA ilimpiga marufuku Paul Pogba kujihusisha na kucheza soka kwa kipindi cha miaka 4 baada ya kukutwa na hatia hiyo. Wakati huo akiwa bado mwezi mmoja atimize miaka 31, ikionyesha adhabu hiyo anaweza itumikia mpaka atapotimiza miaka 35. Hii inamaanisha kutokumuona tena kiungo huyo wa Ufaransa Paul Pogba kwenye maisha ya soka la ushindani. Ila wakati huo huo, dirisha la rufaa ya hukumu hiyo kuwa wazi kwenye mahakama ya usuluhisho wa michezo Court of Arbitration for Sports iliyopo Uswizi. Hata hivyo, wanasheria wa mwanasoka huyo walionyesha toka awali kugomea adhabu hiyo, wakidai mteja wao hatumii dawa hizo na kuchukua hatua ya kukata rufaa katika mahakama ya usuluhisho wa michezo CAS. Baada ya rufaa ya mchezaji huyo kusikilizwa CAS, mnamo Oktoba 2024 adhabu hiyo iliweza kupunguzwa kwa kipindi cha miezi 18, hivyo anatarajia kurudi kushiriki soka Machi 2025, kwa maana adhabu hiyo alianza kuitumikia tangu Agosti 2023. Pogba alifanya mahojiano na kituo cha habari cha Sky Sports muda mchache baada ya kufanikiwa kushinda rufaa yake na kupunguziwa adhabu hiyo. Alisema kwamba hatimaye jinamizi limeondoka na naweza kutazama mbele kutimiza malengo yangu tena na tena. Sikuwahi kukiuka kanuni za kupambana kuzuia dawa za kusisimua misuli. Nacheza kwa uaminifu na ninaishukuru mahakama kwa kusikiliza maelezo yangu. Hii imekuwa ikinisumbua sana kwenye maisha yangu. Kila kitu nilichofanya kazi kwa bidii kukipata kimesimamishwa. Na washukuru wote kwa upendo na ushirikiano wenu. Kwa mara nyingine nasubiri kwa hamu kurejea tena uwanjani. Mwisho wa kunukuu. Hivyo kiungo huyo wa timu ya taifa ya Ufaransa inasemekana anaweza kujiunga na klabu yake ya Juventus mnamo Januari mwakani kwa ajili ya mazoezi mpaka mwezi Machi ambapo adhabu yake itakuwa imefikia kikomo. Kabla ya kufungiwa kwa matumizi ya dawa za kulevya, Paul Pogba alicheza jumla ya mechi 12 na timu yake ya Juventus baada ya kurejea kutoka Manchester United mwaka 2022. Kwa isivyo bahati, kipindi ambacho yuko Juventus kilikuwa na changamoto nyingi kutokana na majeraha, hivyo hakuwa na muda mwingi wa kuchangia uwanjani. Na kabla ya kufungiwa hakufanikiwa kufunga goli lolote katika mechi hizo. Paul Pogba amecheza takriban mechi 491 katika maisha yake ya soka kuanzia Manchester United, Juventus na timu ya taifa, akifunga zaidi ya mabao 80.
Hii ni pamoja na mechi za ligi, michuano ya kikombe na mashindano ya kimataifa. Na hii ndiyo historia fupi ya mwanasoka Paul Pogba. Jina langu naitwa Dickson George na hii ni Makini TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.